حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین. کاروان آمد و زهراست عزادار حسین، دل غمین زینب کبراست عزادار حسین. کاروان آمد و زهراست عزادار حسین، دل غمین زینب کبراست عزادار حسین. کاروان اسرا میرسد از شام بلا، کربلا کعبه دلهاست عزادار حسین. حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین. کاروانی که 40 منزلش آزار رسید، رنجها بر سر هر کوچه و بازار رسید.
Wakati mtakatifu na siku muhimu katika Uislamu. Siku hizi ambazo tunazoziishi ni siku za mwaka mpya wa Kiislamu. Juzi tu tulikuwa bado twaendelea na mwaka wa 1432 na leo tumeingiliwa na mwaka wa 1433. Tumetoka katika mwaka na tumeingia katika mwaka mwingine, au tukitaka kuzungumza kwa lugha ambayo pia itatuunganisha na tukio lingine la kimsingi katika historia yetu, tunaweza kusema tumegura kutoka kwenye mwaka au tumehama kutoka kwenye mwaka tumehamia mwaka mwingine, pia tukijaribu kuhudhurisha historia yetu pindi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipohamia kuondoka katika mji mtakatifu wa Maka na kuelekea pia katika mji mtakatifu wa Madina. Mbele ya matukio haya mawili ambayo yana maingiliano, yana uhusiano, tukio la mwaka mpya na tukio la Alhijra an-Nabawiya ash-Sharifa, pana mambo mingi ambayo yatupasa sisi Waislamu wa leo kuyasoma, kuyatafakari na pia kuyajadili. Kweli matukio haya yamepitiwa na karni zaidi ya 14. Ni masafa marefu sana ya kizama kati yetu sisi watu wa leo au Waislamu wa leo na pale mwanzoni mwa Uislamu palipojiri mambo haya. Miaka 1400 ni umri mrefu sana. Lakini pamoja na masafa ya kizama marefu yanayoingilia kati yetu sisi Waislamu wa leo na pale nyuma, lakini pana uhusiano mkubwa sana. Pana madarasa muhimu sana yanayotupasa tujifundishe. Pana mazingatio muhimu sana yanayotulazimu sisi tusimame katika harakati zetu, katika mambo yetu ya kila leo, na tujiulize maswali mingi. Leo mimi kwa muda mfupi huu nataka tu tusimame katika swali moja la kimsingi au fikra moja tu ambayo twastahiki kuisoma katika fikra nyingi zinazohusiana na masala ya mwaka mpya na masala ya kugura Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Hebu tu tujaribuni kuhudhurisha katika taswira yetu, japokuwa twaweza kuwa twatofautiana katika viwango vya maarifa yetu kuhusu Uislamu, japokuwa tutakuwa tunakupishana katika viwango vya maarifa yetu kuhusu historia yetu ya Uislamu, lakini ni matumaini yangu kwamba wengi au sote tunashirikiana katika kuyaelewa mambo fulani ya kimsingi katika historia yetu, hususa katika sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hebu tujaribuni kuleta katika taswira yetu pale wakati Waislamu wanapogura, wanapohama kuondoka katika mji wa Maka na kuelekea katika mji wa Madina. Tujaribu kuleta katika taswira yetu, tulete idadi ya wale Waislamu waliokuweko Maka walikuwa ni wangapi. Tulete katika taswira yetu idadi ile ambayo sitaki kuingia katika maelezo marefu ya kihistoria, lakini walikuwa ni watu takriban 70 na kitu kwa muda wa miaka 13. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam afanya kazi ya da'wa, kazi ya tabligh katika mji wake aliyezaliwa. Mji ule si mgeni, si mtu tu ameletwa watu wakaanza kumuona leo, ni mtoto wamemzaa wenyewe. Walimkubali maadili yake, walimkubali uaminifu wake, walimkubali ukweli wake, mpaka wao wenyewe kabla ya kusifiwa na Uislamu wao wenyewe wakamuita As-Sadiqul Amin. Kazi ya miaka 13 kwa mtu anayeaminika kwa watu wake, kwa mtu aliyelelewa na watu wake, kwa mtu ambaye ana muongozo moja kwa moja kutoka kwa Mola wake. Engezea kuaminika kwake kwa watu wake, ukweli wake, wanavyompenda, na huku ana muongozo kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Miaka 13 mji wa mkataa, mji ule uliomzaa, mji ule uliomlea, mji ule uliomuita As-Sadiqul Amin wa mkataa. Taswira muhimu sana hii, taswira ambayo inaweza kutufundisha mengi katika maisha yetu kama Waislamu, taswira ambayo inaweza kutupa sisi moyo katika kuelewa kwetu kwamba kazi hii na jukumu hili la Uislamu tunaubeba sote, sio kwa mashehe peke yake au kwa walimu. Kila Muislamu anayeitwa Muislamu na anayejali Uislamu wake ana jukumu hili. Jukumu la kutangaza Uislamu si jukumu la kina fulani, ni jukumu la kila aliyeukubali Uislamu. Ana Mtume afundishwa azungumze katika Qur'ani, ana wa manittaba'ani qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa manittaba'ani. Waambie hawa, hii ndiyo njia yangu, hii ndiyo barabara ninayotembea. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, sio natembea peke yangu barabara hii, nina jukumu la kuwaleta na wengine watembee na mimi katika barabara hii. Ad'u ila Allah ala basira, tena nikitumia busara na hikma ya hali ya juu. Ana kazi hii ya kuita wenzangu waje katika barabara hii juu ya msingi wa busara na hikma naifanya mimi, ana wamanittabaani, na kila aliyenifuata.
Kwa hivyo ad-da'wa ila hadhihi sabil, ad-da'wa ila Allah ala basira ni mas'uliyatu rasul wa kullu man ittaba'a rasul. Kufanya da'wa katika barabara ya Mungu katika Uislamu ni jukumu la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni jukumu la kila anayejiita yeye ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni kila Muislamu. Sasa katika changamoto yetu katika kazi ya da'wa, kazi ya tabligh, kazi ya kutangaza Uislamu, kazi ya kuwaita wenzetu katika barabara hii, taswira hii tunaoirejelea kabla ya miaka 1400 inatufundisha vipi kazi hii ina changamoto kiasi hiki. Kazi ya tabligh si kazi inayofaa kupelekwa kwa calculation za kibiashara. Ukiifanya kwa hisabu za kibiashara kazi ya tabligh hutoboi, kwamba mimi nataka nifanye kazi mwaka mmoja nipate watu 100, miaka miwili nipate watu 200, kwa miaka 10 niwe na hisabu hii. Nafikiri wengi wetu wakienda na hisabu hizi watajitoa barabarani. So unaweza kufika wakati miaka 10 ukapata watu watatu. Angalia sera za mitume, mwangalie Nabii Allah Nuh alayhi wa ala nabiyina wa alihi salatu wassalam. Nabii Allah Nuh alinena, nimewalingania watu wangu alfa sana illa 50 ama, miaka 950. Subhanallah, miaka 950. Waweza kuweka katika hesabu yako miaka 950 anafanya dawa na hakupata isipokuwa watu wachache wanaohesabika walioweza kuingizwa katika jahazi lile moja peke yake. Waweza kuniambia ni watu wangapi aliowapata? Wafika 100? Fanya wamefika 100, wagawanye 100 kwa miaka 950, ni maana alikichukua muda gani kumuongoza mtu mmoja? Kila mtu mmoja alihitaji miaka mingapi kumuongoza? Tukienda kwa calculation za kinini, za kibiashara, kwamba mimi mara hii nimenunua mali, rasilimali yangu nimetia hii ni ngapi? Ni laki moja ama milioni 1 ama bilioni 1. Kwa hivyo rasilimali ikiwa ni bilioni 1 natarajia nini? Faida yake itakuwa ni kadhaa. Ukienda katika tabligh kwamba rasilimali mimi nimefanya dawa kwa mwaka mmoja lazima nipate watu 1000, hesabu hiyo itakufanya mapema sana ujiondoshe katika barabara hii. Lakini barabara hii haiendi kwa hisabu, yaenda hivi: la an yahdiya Allahu bika rajulan wahida. Mtume sallallahu alayhi wa sallam atoa maongozi yake, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka mimma tala'at alayhi ash-shamsu au gharubat. Mungu akiweza kumuongoza mtu mmoja kupitia wewe, dawa yako, ukafanya kazi kwa mwaka, miaka miwili, mitano, 10, lakini ukaweza kumchukua mmoja ukamleta katika barabara yetu ya Uislamu. La an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka, ni bora kwako wewe kuliko kitu chochote katika hii dunia kilichotokewa na jua au kikatiwa na jua. Mmoja tu. Na hii utakuja kuipata katika aya nyingine, asema anaiua nafsi moja ni kama ambao wameua watu wote. Waman ahyaha fakaannama ahya nasa jamia, huisha nafsi. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye sote hatuna shaka na ukweli wake, uaminifu wake, hikma yake, alivyokuwa na akili ya hali ya juu kabla ya wahi na nini, yeye mwenyewe binafsi Sadiq, Amin, Hakim.
Yeye ndio sayyidul uqala katika wenye akili. Sasa engezea na Mungu yuko nyuma yake, ampa wahi, amuongoza, tembea hivi, tembea hivi. Miaka 13 nyumbani kwao alipozaliwa, aondoka kwa miaka 13, amewin watu wangapi? 70. Na mitihani kila aina aliyomkumba, na watu wa karibu wa nyumbani wamkataa, wengine ni maami zake kama kina Abu Lahab wamkataa, ambaye ana ufamilia na wao. Lakini mtizame mwenyewe, bado kasi yake ile ile, hakukuwa na nafasi ya kitu kinachoitwa yas, kuvunjika moyo, kukata tamaa kwamba mimi hawa watu na nimezungumza nao. Baadhi yetu hususan sisi mara nyingine mashekhe tunafika wakati unasema nazungumza na wao kila siku, nimejaribu miaka sasa hivi niko na wao na hakuna anayenisikiliza, afadhali wacha mambo yaende vile yatakavyokwenda. La, lau kungekuwa nafasi ya fikra hizi leo hatungekuweko sisi hapa. Lau Mtume sallallahu alaihi wa sallam ambaye hawezi kuwa na fikra hizi, ingefikia wakati akasema achana nao, mimi nimefikisha, anayetaka afuate, asiyetaka shauri zake. Leo hatungeweza, tuko huku mbali kabisa na mashariki ya kati, wapi na wapi hapa tulipo Tanzania, Dar es Salaam na Makka, wapi na wapi masafa. Lakini angalia subra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, subra ya wale wachache waliokuwa pamoja na yeye. Ni nani aliyetarajia kuna siku utakuwa ni umma huu utakuwa wahesabiwa kwa mamilioni ulimwenguni? Ni nani aliyetarajia kuna siku huwa hawa watakuwa daula, watatawali ulimwengu mzima? Nani aliyefikiria? Lakini kwa kuwa ni mtume wa Mungu, atembea kwa miongozo ya Mungu, atizama kwa nuru ya Mungu, afanye yale anayoyafanya kwa hisia za uchaji Mungu na ikhlasi ya Mungu. Hakuwa na hisabu nimepata wangapi wala nimekosa wangapi. Hisabu yake ni ujumbe nimepatiwa, lazima niufikishe. Watanikubali, watanikataa, watakao kunikubali ni wachache, ni 10, ni 20, haimuhusu. Sasa ndugu zangu wapendwa, tunapokuwa katika mwaka mpya, twaingia mwaka mpya. Mwaka mpya kwetu hauendi na miondoko ya kimagharibi. Kama leo utasikia New Year, watu wajipanga kufanya nini? Kusherehekea. Katika sherehe zile hakutizamu ya halali na nini na haramu. La, sisi mwaka mpya kwetu unamaanisha kusimama kwanza kidogo. Mwaka mpya wewe wafanya hijra, watoka katika mwaka waingia katika mwaka mwingine. Sisi katika kama umma leo tunafaa tusimame, tutizame nyuma kidogo, ilikuwaje Uislamu wakati ule na ukoje Uislamu sasa? Watu 70 walivumilia, walikuwa mafukara, walikwenda katika mji wakakosa kila kitu, hawana nyumba, hawana kitu, waanza maisha upya. Lakini kwa subra yao, kwa ukakamavu wao, kwa kujitolea kwao, kwa kuamini kwao, kwa ikhlasi yao, kazi walioifanya ni sisi leo tuko hapa msikitini twajivunia kwamba ni Waislamu. Je, sisi leo tulioko tunaohesabiwa kwa mamilioni ya Waislamu, kwa nini hatujaweza kufanya kazi ambayo imefanywa na watu 70? Ndio nasema Uislamu hauendi kwa hisabu ya kibiashara, hauendi kwa namba.
Inaweza kuwa watu 70 wanaweza kufanya mambo makubwa, watu milioni 70 wasiweze kufanya mambo yale. Leo tuna changamoto kujiuliza, Uislamu huu, watu ambao walipata shida, waliteseka, wakatolewa katika miji yao, wakagura, lakini waling'ang'ana na mpaka wakajenga taifa, wakaleta maendeleo. Uislamu huu sisi tumeupokea katika raha. Leo tuko hapa msikitini, umeme wawaka, feni zinatupepea, mazulia katika ardhi, tuna kila aina ya raha. Sisi tumeupatia nini Uislamu? Takuta minal asaf, yasikitisha kusema hivi, sisi zaidi twajiuliza sisi tumepata nini kutoka kwenye Uislamu. Kila mmoja katika sisi mara nyingi aangalia changu mimi ni kipi nilichokipata katika Uislamu, hajiulizi mimi nimeupatia nini Uislamu. Na hii ndio tofauti yetu sisi na wale waliopita. Wale walikuwa wanasema sisi tutaupatia nini Uislamu, wako tayari kuupatia mpaka roho zao na damu zao. Sisi hatujafika wakati hata wa kuhitaji kutoa roho na damu, lakini lau tutapeana wakati wetu kwa Uislamu, tupeane mabongo yetu kwa Uislamu, tupeane kile kichache tulichonacho kwa Uislamu, basi tuamini na ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, sisi tutakuweko sio hapa tulipo. Sisi tutakuwepo sio hapa tulipo. Kwa nini tuweko nyuma kielimu ikiwa sisi ni Waislamu? Kwa nini? Kwa nini tuweko nyuma kiuchumi ikiwa sisi ni Waislamu? Kwa nini tuweko nyuma katika mambo kadha wa kadha ya kimaendeleo na kijamii ikiwa sisi ni Waislamu? Kwa nini? Uislamu wetu ndio unatufanya sisi tuweko nyuma? A'udhu billah. Au ni kwamba sisi bado hatujawa na Uislamu vile inavyotakikana tuwe na Uislamu? Haya ni maswali yataka tujiulize, sio mimi ninayezungumza niwaulize nyinyi. Ni maswali nayatoa kama changamoto, ikiwa kwanza mimi nijiulize mwenyewe na wewe ujiulize na mwingine ajiulize, kisha tukae kwa pamoja tujiulize, tujadiliane. Ndio itakuwa kweli sisi tunaweza kujivunia kusema sasa hivi twasherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Twasherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Tizama hili jina la mwisho, twasherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa hivyo ikiwa ni mwaka mpya wa Kiislamu, ni lazima ziwe sherehe zetu na namna yetu ya kusherehekea, mitindo yetu ni ya nini? Ya Kiislamu, kwa sababu mwaka ni wa Kiislamu. Hii ni changamoto, changamoto muhimu sana ndugu zangu, na ikariri, tujiulize swali. Watu 70 na kitu walioondoka Maka wakiongozwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kazi walioifanya ni hii tunaiona mwangaza wake paka leo, paka kutufikia sisi. Sisi leo tunaohesabiwa kwa mamilioni, tutaupatia nini Uislamu kwa vizazi vitakavyo kuja na kufuatia? Bila ya hivyo sioni kama kuna sababu ya sisi kujivunia kwamba tunasherehekea mwaka mpya ikiwa tunapokwenda hakuna hijra. Mwaka mpya ni hijra, na hijra ni kuhama, na kuhama kuna sampuli nyingi za kuhama. Moja katika kuhama ni kuhama katika hali ambayo si mzuri tuko nayo, tukapanda katika hali ambayo ni mzuri zaidi. Kwa hiyo ikiwa tuko katika hali mbaya ya kimaarifa na ya kielimu, ni lazima tubuni mikakati ya kuondoka katika hali hii twende katika hali mzuri. Kiuchumi hivyo hivyo, kimaadili na kijamii hivyo hivyo. Hapo tutakuwa sisi tuko katika hijra saa zote, na hapo ndipo itakapokuwa sisi tumeweza kufahamu ni nini maana Ya mwaka mpya. Na haya yote ndugu zangu yataka kujitolea, yataka ikhlas, yataka kuwa wa kweli sisi na nafsi zetu, na yataka kujipanga. Tukiweza kuwa na ikhlas, kujitolea, kuwa wa kweli, kisha tukakaa tukajipanga, hakuna jambo gumu. Nimalize na kisa kimoja muhimu, kina mafundisho makubwa ndugu zangu. Narudi pale pale katika sera yetu. Nafikiri sote twaelewa vita alivyopigana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, inaitwa Ghazwatul Ahzab au maarufu ni Khandaq. Tunajua Mtume ampigana vita vya Badri, akapigana vita vya Uhud, akapigana na vita vya Ahzab. Vita vya Ahzab, neno Ahzab katika lugha ya Kiarabu ni wingi wa neno hizb. Hizbu ni moja, na hizbu inamaanisha chama au kundi. Kwa hivyo Ahzab ni makundi. Sijui makumbuka katika mwaka wa 92 vita vya kwanza vya kupigwa Iraq, ni dola ngapi za ulimwengu zilishirikiana kupiga Iraq? Taswira ile ile ndivyo ilivyokuwa katika Ghazwatul Ahzab. Ahzab walijikusanya makundi yote ambayo yako dhidi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, waja kuumaliza Uislamu kila upande. Ndio Mungu akaziita Ghazwatul Ahzab. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akashauriana na masahaba wake, tufanyeje? Wanatushinda idadi, ni wengi, waja. Rai ya mwisho iliyokubalika ni ile rai, tusiondoke ndani ya mji wa Madina na tufukue nini? Khandaq. Ndio pia vikaitwa Ghazwatul Khandaq, lile shimo waliofukua wakaringiza mji wa Madina ili wasiweze kuingia. Ikawa ni rai imekubalika. Sitaki kueleza hivi vita, nataka mahali padogo tu kupanukuu muhimu sana. Wakati masahaba sasa wamegawanywa makundi makundi kuanza kufukua ile Khandaq, na Mtume sallallahu alayhi wa sallam kama kiongozi wa dola, kama mkubwa wa majeshi, akawa yuwatembelea, yuwazunguka, yuwapitia kusimamia vile kazi inavyofanywa. Katika kutembea kwake, muarikhina watuambia akafika kwenye kundi la masahaba waendelea kuchimba shimo. Hebu jaribuni kutasawar na mimi ile hali ya masahaba walivyokuwa, idadi chache, wajua kuna maelfu ya majeshi yaja. Watarajia Mtume akizungumza na wao atazungumza nini hapa? Azungumza kwamba tuwe na subra, tunaweza kushinda hata kama idadi yetu ni ndogo, twaweza. Yani wanasema raf'ul ma'nawiyat, kujenga zile hisia zao. Lakini la, sikiliza Mtume awaambia nini? Asimama na wao awaambia, kaanni, sema mimi naona kama yale majumba ya Kisra na Kaisara nishayatia mkononi mwangu. Akizungumza Kisra, yani anazungumza capital city ya dola ya super power ya Furs, na Kaisara yani anazungumza super power ya nini? Ya Rum. Hawaambia mimi watu wafukua Khandaq watafuta namna ya kujificha, wajua waja kumalizwa, wewe waambie waenda kutawali na nini? Na super power. Yani chukua mfano leo, chukue kama Hamas mathalan 2008 wakati ilipozungukwa wapi? Gaza, sio? Wale wafikiria vipi watajikomboa, kishaje mtu tujalie Khalid Mishal mkubwa wa Hamas aje awaambie wanajeshi, msifanye wasiwasi, mimi naona karibu na itawali Russia na Amerika. Kwa vipimo vya kibinadamu tutamwambiaje? Tutamwambia huyu jamaa uko sawa hapa ama kidogo Kumeharibika. Sisi tumeringizwa hapa Gaza sasa hivi, hatujajua Israeli itatumaliza sasa hivi ama itumalizi. Wewe watupa sisi habari tutatawali wapi? Amerika na wapi? Na Russia. Akili zako ziko sawa? Hisabu za kibinadamu. Tumeatembea katika masahaba wa Khandaq, kila mtu ana hamu lini litafika jeshi liwamalize. Yeye awaambia kama mimi naona ile Kisra na Kaisara nishaimiliki hapa mkononi. Hivi ndivyo Waislamu wanavyofanya kazi wakiwa na mtazamo kiasi hiki, wanaangalia wapi wanakwenda. Hivi ndivyo Mtume alikuwa akiwajenga wale, akiwaambia sio masala ya Maka na Madina na Taif na wapi, la, sio nafasi yetu hiyo. Sisi nafasi yetu ni ulimwengu. Ndio leo sisi tunataka tufikirie, twapanga hijra, twajipanga. Je, nafasi yetu sisi ni watu tu wa kutafuta haki ya kuabudu tu peke yake, au tuna nafasi katika ulimwengu kubwa zaidi? Taban, sisemi tufanye hamasa bila ya misingi, la, tunatengeneza mikakati. Ilikuwaje watu wale walikuwa wamezungukwa katika mji wa Madina Khandak, wakati ule wapanga mikakati ya kushika Kaisara na nini na Kisra, na wakashika. Kwa nini sisi tusishike? Kwa nini sisi leo Waislamu tusitawali ulimwengu? Haya ni maswali ya kimsingi. Je, upungufu uko katika Uislamu tulionao au uko kwetu sisi hatujauelewa Uislamu? Nafikiri jawabu la pili ndilo jawabu lililo wazi, kwa sababu lau upungufu uko kwenye Uislamu haungewawezesha Uislamu wale wakatawali ulimwengu, uliwawezesha. Kwa hivyo Uislamu uko sawa, tatizo liko kwetu sisi. Turejeleeni hesabu zetu katika Uislamu wetu. Wapi tumekosa? Wapi tunatembea makosa? Wapi pana shida? Na wapi panahitajika tupatengeneze ili tutembee katika safari yetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha na atatupa nguvu, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Lakini mwanzo sisi tuwe na jahadu, tuwe na ikhlas na kujitolea na bidii na kujipanga. Taufiki ya Mwenyezi Mungu itakwenda. Na Waarabu namaliza, wana mfano wasema kullu man sara ala darbi wasal, kila atakayekutembea katika barabara atafika. Na ikiwa hufiki, rudia kwamba wewe watembea katika barabara ama huko katika barabara. Kama huko turudi katika barabara, na Mwenyezi Mungu atatujalia ni wenye kufika, na atatujalia minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین. کاروان آمد و زهراست عزادار حسین، دل غمین زینب کبراست عزادار حسین. کاروان آمد و زهراست عزادار حسین، دل غمین زینب کبراست عزادار حسین. کاروان اسرا میرسد از شام بلا، کربلا کعبه دل هاست عزادار حسین. حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین. کاروانی که 40 منزلش آزار رسید، رنجها بر سر هر کوچه و بازار.